Allah anasema wa inna rabbaka, na hakika ya Mola wako, ladhu maghfiratin, Mola wako ni mwenye sifa ya kusamehe, mwenye sifa ya kusamehe. Ladhu maghfiratin, ananasibika na msamaha na kupuuza linnasi, kwa wanadamu, ala dhulmihim, pamoja na dhulma wanazozifanya, pamoja na maasi wanayoyafanya. Lau kama si msamaha wa Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika surati Taha, walaula kalimatu rabbika, ndiyo wa ajalun musamma lakana lizama, ingelikuwa kuadhibiwa na kuangamizwa ilishalazimu. Kwa sababu gani? Kama kuna watu waliangamizwa kwa sababu ya liwati, kuna watu leo wanapiga kampeni duniani ya eti zinatoitwa ndoa za jinsia moja, ilikuwa waangamizwe tu tayari. Lakini kama kuna watu waliangamizwa kwa sababu ya kupunja, watu wa Nabii Allahi Shuaibu, basi leo wapunjaji wamejaa tele. Lakini kama kuna watu waliangamizwa kwa sababu ya uongozi mbaya na dhulma na kutumia vyeo vyao kwa vibaya, hata leo ilikuwa watu waangamizwe. Kama kuna watu waliangamizwa kwa kibri cha mali, hata leo ilipaswa watu waangamizwe. Lakini kuna kalimatun sabaqati min rabbina, neno la Bwana wetu limetangulia, wa ajalun musamma, na muda tayari umeshawekwa umma huu kwamba Mwenyezi Mungu hatouangamiza kama alivyoziangamiza nyumati zilizotangulia. Wa ajalun musamma, na muda umeshawekwa wa watu kuchukuliwa hatua siku ya Kiyama. Lau si hilo lakana lizama, ilikuwa ishastahiki pia. Anasema subhana, wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim, pamoja na kwamba wao wenyewe wanazidhulumu nafsi zao. Ay wa inna rabbaka ladhu safhin adhimin linnasi, anapuuza sana na kusamehe sana kuwasamehe watu. La yuajilu lahumul uquba, Mungu hawaharakishii adhabu. Wa in kanu dhalimina, hata kama watu wenyewe ni madhalim, bali yumhiluhum bitaakhiriha, anawapa muda kwa kuichelewesha adhabu. Wangapi wametubia leo? Lau kama miaka 10 iliyopita, si kama wasingefika leo, ingelikuwa miaka 10 iliyopita wengine wangelikufa walevi. Tena ulevi wenyewe sio wa kulewa, walikuwa wanaingia wao katika chupa za ulevi. Umefahamu eh? Lakini fadhlullahi alaina, Mungu aliwabakisha mpaka wakafika mahala wakaona subhanallah, mpaka lini ya Rabbi, na kuomba nisamehe ya Allah. Na sisi narju tunamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe yale tuliyokwisha kuteleza huko kabla, kwa kuwa tumerejea kwake. Wangapi leo kama ingelikuwa wamekufa miaka 10 iliyopita walikuwa wanaishi katika zinaa, lakini alhamdulillahi kwa fadhila zake Allah subhana aliwakuwa hakuwaangamiza, hakuwachukulia hatua. Leo wamerejea kwa Allah subhana, haiwapiti swala ya jamaa, haiwapiti swala za sunna, haziwapiti swala za usiku. Dhalika fadhlullah, hizo ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingelikuwa kila mtu anapokosea achukuliwe hatua hapo hapo, saa hizi tusingelikuwepo, na Mwenyezi Mungu ungekuwa mtihani kwetu kwamba tungelikufa vibaya. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin. Katika suratu Ghafiri anasema yeye Allah Subhana ghafiru dhambi wa qabilu taubi, anasamehe madhambi, anakubali toba ya mwenye kutubia, lakini shadidul iqabi, adhabu yake ni kali mno. Dhitauli, Ana nguvu na uwezo. La ilaha illa hu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa asiyekuwa yeye. Ilaihi lmasir, watu wote na fujo zao na kejeli zao na jeuri zao, hapana mahala watakaporejea isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaihi lmasir, kwake yeye Mwenyezi Mungu ni marejeo. Ma yujadilu fi ayati llah, hakuna anayepata ujasiri wa kuzijadili na kuzifanyia kejeli aya za Mwenyezi Mungu, illa alladhina kafaru, isipokuwa wale wanaokwenda kinyume na amri za Allah ndio wanaopata ujasiri wa kuzikejeli na kuzifanyia istihzai aya za Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu anakwambia wewe, pamoja na kwamba kuna watu wanafanya kejeli, istihzai, fala yagharurka taqallubuhum fil biladi, usishughulishwe wewe leo ukasikia watu wameruka wako China, kesho ukasikia wako Marekani, kesho kutwa ukasikia wako Ujerumani, wiki ijayo ukasikia sasa hivi yuko Uingereza kenda kufanya checking. Hili lisikushughulishe, takalubuhum fil biladi, kwenda huku na kule usishughulike wewe. Kadhabat qablahum qaumu Nuhi, walikuwepo watu wa Nuhu huko, wal ahzab, yalikuwapo makundi makubwa makubwa ya makafiri min baadihim. Leo wako wapi? Wapo? Hawapo. Basi usishughulike, simama na twaa, simama na ibada, yaepuke makatazo, usishughulike kwa kuwaangalia watu leo wameruka kwenda nchi gani, leo wanakula kitu gani. Hilo lisikushughulishe. Tafuna boflo lako, muelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amekuwekea vineno huko akhera tunakokwenda. Tumefahamiana eh? Hii ni mitihani tu. Mwingine anakula mapema, mwingine anachelewa kula mapema, mwingine mchuzi wake ukimwagia ukafulia nguo unafua tu kama maji, mwingine mchuzi wake ukitia tonge na nasa umo umo mchuzi mzito. Umefahamu eh? Hii ni mitihani tu. Tayib, wayaqulu alladhina kafaru wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim wa inna rabbaka la shadidul iqabi, Mola wako ni mkali wa mateso. Ay shadidul iqabi liman asarra ala almaasi, mateso yake Mungu ni makali sana, hasa kwa yule mtu anayeendelea na maasi, hataki kutubu. Mungu akikujalia ukaota nywele nyeupe au mvi moja ikabadilika rangi, usije ukasema hii ya bahati mbaya. Siku hizi watu bwana wanaota nywele nyeupe mapema sana. Usijipe matumaini hayo. Huo ndio ujumbe huo tena wa safari ya kwenda akhera. Kuna maneno yamekuja yanasema, man arada mauidhatan, mtu ambaye anataka kuwaidhika. Maneno haya sijayathibitisha kama hadithi, lakini zitoshe zile nywele nyeupe zile kuwa kwake yeye ni mawaidha, kwa sababu ulikotoka uko umeota nywele, umefanyaje, umefanyaje, vimeongezeka vitu. Ukiona zimekuja nywele nyeupe, anza kufungasha mizigo yako, we si wa duniani tena. Usijidanganye ukajipa matumaini siku hizi tu bwana watu tunaota mvi mapema mapema. Wallahi si kweli. Elewa tu sasa, wewe ni katika watu ambao sio wa duniani tena. Baada ya nywele nyeupe uliwahi kumuona mtu kaona nywele nyekundu? Hakuna. Baada ya nywele hizo tena mwanakwerekwe tu. Sie tulokuja hapa Unguja wageni mwanakwerekwe, na wewe kama kwenu Jambiani utapelekwa kwenu, lakini sie wageni mwanakwerekwe, gharama yake rahisi, hata kama gari hazikupatikana watu watakubeba begani, utafika tu. Umefahamu? Alafu wakati wanaondoka wanakwambia kabisa, bwana fulani, alana yaatika almalakani almuwakkalani, wanakwambia hivi, sisi tunakwenda zetu, lakini hapo uko salama. Wanakuja malaika wawili hapo, almuwakkalani, wamewakilishwa na Mungu hao, wana masuala hao, Wanatakiwa wajibiwe masuala yao, si basi mngekaa mkamkaliza. Mnafahamu? Fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala, hao viumbe wa Mungu hao wanakuja watakuuliza man rabbuka wa man nabiyuka wa ma imamuka wa ma qiblatuka wa man ikhwanuka, ndugu zako akina nani? Hapo ulikuwa usemi kama Waislamu wenzio, sio? Ulikuwa una wenzetu. Siku hiyo utaulizwa wenzenu ndo akina nani? Tayib. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Katika jumla ya maneno ya kejeli na kukusudia kumvunja moyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanasema makafiri, laula unzila alaihi ayatun min rabbih, kama ni mtume kweli, kwa nini asiteremshiwe miujiza inayotoka kwa Mola wake kama alivyokuwa nayo Isa, kama alivyokuwa nayo Musa, kama alivyokuwa nayo Salehe? Kwa nini na yeye kama mtume asiteremshiwe miujiza? Wanasema hivyo. Allah anamwambia mtume wake, innama anta mundhiru, kazi yako wewe ni kuwahofisha watu. Suala la kuleta miujiza haliko katika mamlaka yako. Walikulli qaumin hadin, na kila umma zilizotangulia tuliwapelekea kiongozi wa kuwalingania katika dini ya Allah. Hicho ndicho alichokifanya Mola wako, usishughulike. Wakiamini sawa, hawakuamini basi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Alafu akasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, uhuru ni wako. Unataka ukanywe katika yashrabu ile ibadullah, unataka ukanywe katika hiyo vinywaji vizuri vizuri, au unataka uende katika salasila wa aghlala? Hilo ni jukumu lako mwenyewe, unataka nini? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wayaqulu alladhina kafaru, katika jumla ya maneno ya kejeli makafiri wanasema kumwambia Mtume Muhammad, laula unzila alaihi ayatun min rabbihi, kama Muhammad ni mtume wa haki, kwa nini asiteremshiwe miujiza? Ay wayaqulu almushrikuna min kuffari Quraishin halla unzila ala Muhammadin mu'jizatun tadullu ala sidqihi mithlu mu'jizati Musa wa Isa. Qala fil bahari lam ya'taddu bil ayati al-khariqati al-munazzala, hawakutosheka na miujiza ambayo Mwenyezi Mungu aliiteremsha iliyokuwa sio ya kawaida. Kainshiqaqil qamar, kuna muujiza wa kupasuka mwezi na waliuona, lakini hawakutosheka nao. Wanqiyadi shajari, miti ilikuwa inakuja kwa Bwana Mtume. Wale wapinzani makafiri walikuwa wanasema kama mtume wa kweli wewe, ule mti uje hapa. Basi mti ulikuwa unakata ardhi unakuja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sio hivyo tu, wanabi'il mai min bainil asabi'i, hata maji yalikuwa yanafufurika katika vidole vyake. Wa amthali hadhihi almu'jizati, na mfano wa miujiza kama hii. Faqtarahu inadan, wakadai tena kwa inadi tu na jeuri, ayatin ukhra, ije miujiza mingine. Hii yote hawakuridhika nayo. Miti inatembea, miti inamfunika kwa majani yake. Ilikuwa hivyo, lakini bado hawakutosheka. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia innama anta mundhirun, hakika si vingine Wewe ni mkhofishaji. Walikulli qaumin hadin, na katika kila umma tumeupelekea mjumbe. Ai laisa lasta anta ya Muhammad illa muhadhirun wa mubassirun, wewe ni mhadharishaji. Sha'anuka sha'anu kulli rasulin qablaka, kazi yako ni kama kazi walioifanya mitume waliotangulia. Falikulli qaumin nabiyun, kila watu wamepelekewa mtume. Yaduuhum ila Allah, awalinganie katika dini ya Allah. Wa amma al-ayatul khariqa, ama ile miujiza iliyokuwa si ya kawaida, fa amruha, suala la miujiza ila mudabbiril kauni wal ibad, inaachiwa au linabaki kwa yule bwana anaouendesha ulimwengu na anaowasimamia waja. Hili alikuhusu wewe. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe kazi yako kuwahofisha watu tu. Au katika kauli nyingine anaambiwa Bwana Mtume, wewe walinganie watu, innama anta mundhirun lasta alaihim bimusaitiri, sio kazi yako kuwatenza nguvu watu. Anayetaka muache aamini, asiyotaka ujumbe umefika. Siku ya Kiyama atakuwa hana pa kujitetea. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajua, yaalamu, anajua ma tahamilu kullu untha, kinachobebwa na kila mwanamke. Ai Allahu wahadahu, Mwenyezi Mungu peke yake. Alladhi ya'lamu ma tahmilu kullu untha fi batniha, ndiyo yeye tu anayejua kilichobebwa na kila kike, awe mwanamke, mwanadamu au mnyama na kadhalika. Anajua Mwenyezi Mungu. Huwa dhakarun, mimba ile ni ya mtoto wa kiume am untha. Tamun, hii mimba itakamilika izaliwe, au naqisun, au mimba hii itaanguka kabla ya kufikia wakati wa kuzaliwa. Hasanun, huyu mtoto ni mzuri au kabihun, au mbaya. Haya yote anayajua Mwenyezi Mungu Subhana, na ni peke yake. Hata kama leo wataalamu wanaweza wakasema, wakapima haja ndogo wakasema huyu ni mja mzito, labda wakakisia mimba ya wiki mbili, mimba ya wiki moja, lakini bado hawakujua mimba hii tarehe yake hasa imeingia lini, wakati gani. Lakini mimba hii ndiyo tushathibitisha kuna mimba ni ya mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Lakini sawa, hii mimba atazaliwa mtoto, huyo mtoto atakuwa na sura mzuri au atakuwa na sura mbaya. Sawa, atazaliwa katika hali zote hizo, huyo mtoto atakuwa mwema au atakuwa mkorofi. Haya yote hakuna anayeyajua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo anazungumza hapa, Allahu yaalamu, na imeanza kwa jumlatul ismiya. Allahu ni Mwenyezi Mungu peke yake, yaalamu, anajua, na imetumika fi'lu mudhari, maana yake anajua hatua zote ya ile mimba mpaka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake hiyo mimba. Ndio maana ikaja yaalamu, anajua muendelezo wa hizo mimba, ma tahmilu kullu untha wama taghidhu larham, na zile mimba zinazozaliwa kabla ya wakati wake. Manake mimba hii itaharibika, Mungu anajua itaharibika lini, kama kuna sababu, sababu yake ya kuharibika itakuwa nini, na itaharibika ikiwa katika na umri wa siku au miezi mingapi. Anajua hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Ay wama tankusuhu larham biilqai ljanini qabla tamamihi wama tazdadu. Pia anajua Allah Subhana, hii mimba hii itazidi miezi 9, itafika mwaka ama na miezi miwili au mwaka na miezi 4 au itafika miaka 2 hii. Pamoja na kwamba walio wengi katika madaktari wetu wao wamejua mimba ikifika miezi 9 basi izaliwe tu, haikuzaliwa siku hizi atapasuliwa tu mwanamke maskini. Pamoja na kwamba wakati mwingine kuna ulazima wa kufanya hivyo kupasuliwa, lakini mwingine kuna kuwa hakuna ulazima huo zaidi ya kumtia maradhi tu yule mzazi, kwa sababu ya uharaka wetu wa kujifanya na sisi tunataka kutoa mchango katika uzazi wa huyu mtoto anayezaliwa. Kumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema thumma sabila, njia ya kuja duniani ya Mungu Bwana ndiyo anayepesisha watu wasiwe na haraka. Thumma sabila yassarahu, njia anayepesisha Mungu ya kuja. Na kama huamini, mgoje mwanadamu akisha kutoka nje alafu pewa pesa za dunia nzima, we arudi tena mule tumboni kama utaweza. Tunafahamiana eh? Wama tazdadu, basi Mungu anajua mimba zitakazozidi umri wake. Ay wama tazdadu ala al-ashhuri tis'ati. Qala Ibn Abbas ma taghidhu, ndiyo hiyo bilwadhi li aqalli min tis'ati ashhurin. Wa kullu shay'in, anasema Mwenyezi Mungu kila kitu, sio mimba tu, indahu bimiqdarin, mbele za Allah kinatembea kwa vipimo na viwango maalum, kwa kadari na bajeti maalum, sio vitu kama wanavyosema watu mabadiliko tabia nchi. Neno la kikafiri hili, umefahamu eh? Hakuna mabadiliko tabia nchi. Mwenyezi Mungu Subhana, kama hayo mabadiliko tabia nchi ni Allah, yeye ndiyo anayebadilisha ahwali, ndiyo anayemtoa huyu akamweka pale, yule akamrejesha pale, huyu akaondoka katika dunia. Nani alijua? Mboni hatukuambiwa miezi 6 iliyopita kama itakuja mvua mwezi huu, mwezi mzima usiku na mchana? Nani alisema hivyo? Ilipoanza kunyesha ndio watu tena, itakuja siku 7, itakuja siku 8, itakuja siku 2. Umefahamu? Kullu shay'in indahu bimiqdarin, kila kitu mbele za Mwenyezi Mungu kiko kwa bajeti. Ay kullu shay'in min al-ashyai inda Allahi ta'ala biqadarin, kinatembea kwa kadari mahadudin, iliyowekwa, la yatajawazuhu kitu hicho hakiwezi kikapinduka kadari hiyo, hasba almaslahati walmanfaa, kwa mnasaba wa maslah na manfaa ya wakazi wa dunia. Kwa hivyo hivi vitu vinakwenda kwa kadari. Kullu yaumin huwa fi sha'an, Mwenyezi Mungu siku zote anasimama kuendesha ulimwengu na walimwengu. Usifikiri tena kapumzika labda. Alimul ghaibi washahada, yeye Allah katika jumla ya sifa zake anayajua yale yaliyofichikana, washahada, na yale yenye kuonekana, ai ma ghaba anil hisi, yaliyofichikana na hisia, wa ma kana mushahada mandhura, na yale yenye kuonekana. Fa ilmuhu ta'ala, ilmu ya Mwenyezi Mungu shamilun lilkhafiyi walmar'i, imekusanya vile vinavyofichikana anavijua, vinavyoonekana ndiyo kabisa. La yakhfa alaihi shay'un, hakifichikani chochote mbele za Mwenyezi Mungu. Al-Kabir, yeye ndiyo bwana mkubwa. Sawa? Allahu tabaraka wa taala Al-Kabir, yeye ni mkubwa, ukubwa wa utukufu, ukubwa wa cheo, sio ukubwa wa didude au jismu fulani hivi, hapana. Al-Kabir, yeye ndiyo bwana mkubwa, aheshimiwe, atiiwe, aogopwe, amri zake zitekelezwe. Liannahu al-kabir almutaali, aliyetukuka Allah subhanahu wa ta'ala, ay al-adhimu sha'ani alladhi kullu shay'in, Bwana ambaye kila kitu dunahu, kiko chini yake, Kila kitu kiko chini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Almustaali ala kulli shay'in biqudratihi, yeye amekitawalia na kukikalia juu kila kitu kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, anakitawalia kila kitu. Almunazzahu anil mushabahati walmumathala, Allah ni mwenye kutakaswa na kutakasika, hana mfanano wala hana mshabaha wa kitu chochote. Sawaun, tunamaliza aya. Sawaun ni sawasawa kwa walimwengu, minkum, katika nyinyi, man asarra alqaula, yule maneno yake atakayoyanong'ona ni sawasawa, wa man jahara bihi, na yule atakayeyasema kwa kutoa sauti. Mbele za Mungu ni sawa, ukinong'ona ni sawa, ukisema kwa sauti ni sawa. Mbele za Mungu iko hivyo. Waman huwa mustakhfin billaili, na yule anayejificha wakati wa usiku kiza limetanda, basi yeye kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa tu. Lakini vile vile mustakhfin billail wa saribin binnahar, na yule anayefanya mambo yake wakati wa mchana. Saribin binnahar, sarib wanaita yale mangati, wengine wanaita gazanda. Ikiwa barabara ndefu wakati wa mchana wa saa 7, lile jua likiwa kali kule usoni huwa unaona kama kuna maji kule, ndio saribun. Sasa hata ule wakati wa mchana mtu akiwa peupe wazi, Mungu anamuona. Anayefanya mambo yake wakati wa usiku watu wamelala, Mungu anamuona. Anayesema maneno yake kwa kunong'ona, Mungu anayasikia. Anayesema maneno yake kwa sauti, ndiyo kabisa. Kwa hivyo huyu Alkabiru Almutaal anastahiki aogopwe, si ndio jamani? Ziko nchi hizo uongozi wake umejiimarisha. Mbele ya watu watatu mmoja ni mtu wa mamlaka. Ushafahamu? Mkikaa watu watatu mmoja ni mtu wa mamlaka. Tena watu katika nchi hizo wanaogopa kweli kweli. Kwa sababu gani? Hata ukimwona anazoa mapempasi usije ukamwamini bwana, maanake kazi yetu kuzoa mapempasi tu, hatupati chochote. Asikuingize shimoni huyo, eh? Umefahamu bwana? Yaani anapoanzia wewe, we mwambie mimi hapo ndo ninapoinua safari yangu kwenda mbele. Umefahamu? Ziko nchi kama hivyo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ingelikuwa ufalme, ufalme wake yeye hataki msaada kutoka kwa watu wengine, yeye kakamilika. Sawaun minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayli wa saribun binnahar lahu muaqibatu, anao watumishi wake wenye kuwafatilia viumbe wake, min baini yadaihi wa min khalfihi, wanakuwa mbele yake huyo kiumbe na nyuma yake. Malaika hawa amewatuma Allah subhanahu wa ta'ala, yahfadhunahu min amrillah. Hawa malaika miongoni mwa wanayoyafanya ni kumhifadhi huyu mwanadamu vile vile kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaweza ukaona upepo, wewe umeng'oa mwembe, wewe uko hapo, upepo unavuma haukurushi ukakutupa pale. Umefahamu eh? Gogo la mwembe lile linaweza likaja upepo likalitikisha likaliangusha chini, we kidogodogo kambi likimo, lakini hujasikia kuna mtu karushwa na upepo kaja kutupa wapi? Kwetu ng'ambo. Umefahamu? Kwa sababu gani? Kuna watu viumbe wanamlinda na kumsimamia mambo yasije yakaharibika. Umefahamu? Lau si hivyo na sisi tungekuwa tunarushwa kama vishada eh? Tumalize. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfi yahfadhunahu, wanamhifadhi bi amri llah. Inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu subhana, la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi neema, habadilishi hali, habadilishi mazingira aliyowaneemesha watu, hata yughayyiru ma bianfusihim, mpaka wao wenyewe waanze kulikoroga. Wakilikoroga neema aliyowapa Mwenyezi Mungu, anachukua mwenyewe neema zake. Bila shaka wakati wetu umemaliza, lakini kuna hadithi ya Bwana Mtume Anasema Bwana Mtume, auhallahu ila nabiyin min anbiyai bani Israila, Mungu alipeleka wahai kwa mtume katika mitume wa kibani Israila, an qul liqaumika, anamwambia waambie watu wako, innahu laisa min ahli qaryatin, hakuna watu wa mji wowote, wala ahli baitin, wala watu wa nyumba yoyote, yakununa, watakaokuwa ala taati llah, wanaishi na toa ya Mungu watu hao, alafu fayatahawaluna minha, wakaacha toa ya Mungu, ila maasiyati llah, wakenda kwenye maasi ya Allah, illa hawala Allahu anhum ma yuhibbuna ila ma yakrahuna, isipokuwa na Mungu naye atawabadilishia mazingira, watoke katika yale wanayoyapenda, atawapeleka katika yale wanayoyachukia. Kwa hivyo tunapoona hali hizi zimebadilika, miaka 20 iliyopita haikuwa hivi Zanzibar, miaka 25 iliyopita haikuwa hivi Zanzibar, miaka 30 iliyopita haikuwa hivi Zanzibar. Kimezidi nini? Ni kwamba wakazi wake wamebadilika kutoka katika twaa za Allah, wakaamua kwenda kule asikokutaka Allah. Ndiyo mambo yamefika hapo yalipo, na wasiporudi kwa Allah hali itazidi kubadilika. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas,